Inawezekana uko pale pale kiuchumi, kiakili, kihisia, kivyovyote tu uko pale pale na unajiuliza, mbona mimi ni mtu mwenye bidii sana? Mbona mimi ni mtu ambaye anafanya kazi sana? Nini ambacho kinatokea? Leo nitakusaidia kwa kuambia tabia 5 ambazo zinakufanya ubaki pale pale despite kwamba unaweka bidii kubwa mno, lakini utabaki pale pale. Cha kwanza kabisa ni kutegemea akili zako. Unaona kwamba unategemea akili zako kwamba wewe unaweza kufanya jambo fulani. Hilo ni kosa kubwa sana. Biblia inasema kwamba Bwana anayajua mawazo ya wanadamu ya kuwa ni nini? Ni ubatili. Akili zako na mawazo yako hayawezi, hiyo ni Zaburi 94 mstari wa 11. Akili zako na mawazo yako hayawezi kukufikisha pale ambapo unastahili, kwa sababu wewe unaangalia hapa, lakini Mungu anaangalia mbele. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba kusoma kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 5 kwamba usizitegemee akili zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hatupaswi kufanya hivyo, hupaswi kutegemea akili zako. Biblia inasema ukisoma kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 5, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Nafikiri kuna mtu hapa ameelewa kwamba usitegemee akili zako mwenyewe kwenye chochote ambacho unakifanya, kiwe cha kiuchumi, kiwe cha kihisia, kiwe cha kimwili, kiwe cha kiakili. Usitegemee akili yako mwenyewe kwenye kusolve matatizo yako. Ukitegemea akili zako mwenyewe utabaki pale pale. Utapata ndiyo jawabu la hicho unachokitaka, lakini mwisho wa siku hilo jawabu haliwezi kukufikisha mbali. Tuseme kama labda Akani alitamani ile kanzu, ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 7, Akani alitamani ile kanzu. Kama angetamani ile kanzu angemwambia Yoshua, bana, nimetamani hii kanzu. Yoshua angemwambia kwamba oh, okay, unatamani kanzu basi tutatafuta, lakini hii ni ya Mungu. Lakini Akani alipotumia akili zake mwenyewe alisababisha matatizo hata kwa watu wengine. Kwa hiyo usitumie akili zako mwenyewe linapokuja swala la kimaendeleo, kiwe maendeleo ya kiuchumi, kiakili, kiroho, especially kiroho, kwa sababu maisha yangu mimi sasa hivi nimeamua kuyaweka kiroho zaidi. Yes, kiroho. Kwa hiyo usitegemee akili zako mwenyewe. Kuna vitu vyote ambavyo tunapata kiuchumi vinaanzia rohoni. Kwa hiyo usitegemee akili zako mwenyewe. Lakini pointi ya pili ni kwamba kuwasikiliza watu kuliko kumsikiliza Mungu. Kwamba tunabaki pale pale ni kwa sababu tunasikiza maneno ya watu sana. Watu wanasema nini? Sikatai kwamba nini, watu wanajua vitu vingi kwa sababu wamevipitia. Ukikusanya vitu vingi ambavyo watu wamepitia kutoka mawazo ya watu wengi ambao wameyapitia, yanaweza kukusaidia. Lakini isiwe sababu ya kuwasikiliza wao sana kuliko kumsikiliza Mungu. Na ndio maana Musa alimwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja na sisi usichukue kutoka hapa. Kwa nini? Kwa sababu alijua kama uso wa Mungu usipokwenda na wao, wale watu wataongea zaidi, na pengine Musa anaweza akakengeuka akawasikiliza wale watu kuliko kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo msikilize Mungu kuliko kusikiliza sauti ya watu. Watu wanapiga kelele sana. Unaweza kuwa wanapiga kelele kuhusu umri wako, wanapiga kelele kuhusu maisha yako, wanapiga kelele kuhusu sijui unavyofanya hivyo unakosea. Msikilize Mungu anachokuambia. Hata kama watu wote wanaenda katika njia hii huko, wewe nenda katika njia nyembamba. Unaona? Ndio maana tunaona wenzetu kama kina Shadrach, Meshach na Abednego, pamoja na kwamba watu wote walikuwa wanaabudu sanamu ya Nebukadreza, but hawakuwahi kuabudu sanamu ya Nebukadreza. Walikataa, wakasema, kusoma kwenye kitabu cha Danieli sura 3 kwamba Mungu wetu sisi atatuokoa katika tanuru la moto unataka kututupa, na hata asipotuokoa hatuwezi kukuabudu wewe Nebukadreza. Hata kama watu wote wanaabudu sanamu yako, lakini sisi hatufanyi nini? Hatuwezi. Kwa nini? Kwa sababu walijua kabisa kwamba hawapaswi kumsikiza mtu kuliko kumsikiza Mungu, na Mungu anasema usiwe na miungu mingine. Kwa hiyo walijua kabisa Mungu anachokisema ni sahihi. Kwa hiyo na wewe kama kijana ukitaka kuendelea kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi, usisikize sana watu wanachokisema. Usikize nini na mawazo ya watu wengine, msikize kwanza Mungu. Mungu ana watu wengi, atawatuma watu ambao watakusaidia kwenye unachokifanya. Ndio maana sasa tazama, ulikuwa wa thamani machoni pangu na wa kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu. Unaona? Anasema atatoa watu, lakini sasa unatakiwa umsikize kwanza Mungu, alafu Mungu ndio atakayekupa watu ambao watakusaidia wewe kufikia kwenye hicho ambacho unataka ukifikie. Umeona? Kwa hiyo pointi yetu ya pili ni kumsikiliza Mungu Umsikilize kwanza Mungu kuliko kuwasikiliza binadamu. Usiwasikilize binadamu kuliko kumsikiliza Mungu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pointi yetu ya tatu ni kwamba kufuata mila na desturi. Kwa nini tunaendelea kuwa pale pale kila siku? Kwa sababu ya ile miko ambayo imewekwa, unajua kwamba oh, labda msichana hawezi, unajua hivyo kwamba msichana sijui hawezi, yaani watu wana mila na desturi fulani ambazo hazieleweki, unajua. Au sisi desturi yetu hairuhusu mtu labda kufanya kazi fulani, kufanya kitu fulani, na unaona kabisa Mungu ndani ya moyo wako ameshakushurutisha kwamba lazima ufanye hiki kitu, lazima uende sehemu fulani. Au labda nimeona watu wengi wamefanya lakini wameshindwa. Kilichowafanya wana wa Israeli kubaki jangwani, wale waliokuwa walika kubwa, ni kwa sababu ya kufuata mila na desturi walizokuwa wamezikuta wakiwa wako Misri. Kwa hiyo walitoka nazo Misri wakaenda nazo, wakawa wanataka kwenda nazo Kanaani, na kitu ambacho Mungu alikuwa hakitaki na asingeweza kuruhusu wao wafanye hivyo. Kwa hiyo na sisi vijana wengi kinachotufanya tubaki pale pale kufuata mila na desturi zile ambazo zimewekwa, uwivu ule ambao upo, unajua kwamba siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu sisi ukoo wetu hauruhusu, au siwezi kuanza maombi fulani kwa sababu sisi familia yetu haya maombi hayaruhusu. Na kwa hiyo mila na desturi zimefanya vijana wengi wanarudi nyuma, especially naweza kusema kiroho, kwa sababu unakuta mtu anasema kwamba siwezi kuanza maombi ya ukoo kwa sababu sisi ukoo wetu umewekwa chini ya mti. Unajua mti ndio Mungu wetu. Kwa hiyo nikifanya hivyo, nikichokoza, siwezi kufanya nini, kuzuia. You just lying to yourself, unajidanganya, unajua, yaani unajidanganya kwa sababu aliyekuita ni mwaminifu, atafanya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba kama kijana unataka kusonga mbele, iwe kiroho, kimwili, kiakili, hutakiwi kufuata mila na desturi. La sivyo utakuwa kama wana wa Israeli, utaishia jangwani na watakaoenda kule watakuwa ni wadogo kushinda wewe. Unajua wale ambao uliona kabisa hawezi kustahili ndio ambao wataingia katika nchi ya ahadi, unaelewa? Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu cha nne ambacho kinafanya vijana wengi kuwa kila siku tuko pale pale ni kwa kushindwa kuwa na nidhamu. Biblia inasema pasipo maono, kusoma kwenye Mithali 29 mstari wa 18, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwamba kama hauoni mbali, kama hauna nidhamu kwenye hicho ambacho unakifanya, hauwezi kufika popote. Kilichomfanya Sauli kushindwa kuendelea, kushindwa kufanya ufalme wake uwe imara, Mungu alilijua hilo, lakini alikuwa na uwezo wa kubadilika. Instead ya yeye kukaa kwenye nini? Kukaa kwenye kasri aongoze mambo ya kifalme, alianza kukimbizana na Daudi. Ina maana kwamba ndani ya moyo wake yeye hakuwahi kujiona yeye kama mfalme. Instead, alikuwa anaona kabisa kuna mtu ambaye atakuja kuchukua kiti cha ufalme ambaye alimuona ni imara kuliko yeye. Kwa hiyo alishindwa kuwa na nidhamu kwenye kile alichopewa. Instead alitaka kuwa na nidhamu kwenye kile anachokiona yeye. Kwa hiyo vijana wengi sana tumekuwa kama Sauli. Tunashindwa kuwa na nidhamu kwenye tulichopewa, tunaangalia walichopewa watu wengine. Kitu cha mtu mwingine hakikuhusu wewe. Hebu jiangalie wewe, unataka nini? Unaona nini? Maisha yangu mimi sio maisha yako wewe, na maisha yako wewe hayawezi kuwa maisha yangu mimi. Aliyoyapanga Mungu kwenye maisha yangu mimi hayawezi kupangwa kwenye maisha yako wewe. Kila mtu Mungu amempangia njia yake. Kwa kuwa na nidhamu kwenye kile Mungu alichokupa. Haijalishi ni kidogo au ni kikubwa, lakini weka nidhamu kwenye hicho ambacho Mungu amekupa, na uone kama Mungu hajakufikisha kule ambako unastahili. Uone kama Mungu hajakufikisha kwenye nchi ya ahadi. Uone kama Mungu hajakukuza kiroho, kimwili, kiakili, kiuchumi. Weka nidhamu, amini kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo ni hivyo, ladies. Lakini kitu kingine ambacho kinafanya tushindwe kufikia pale ambapo tubaki pale pale na tushindwe kufikia kule ambako tunakuhitaji ni kwamba kutokuwa na shukurani. Hii ni tabia ambayo imeinuka sana kwa vijana wengi, kwamba tunatamani siku moja tumshukuru Mungu tukiwa na vikubwa, vile vidogo hapana. Na ndio maana Biblia inatuambia kusema kwenye Luka 17 mstari wa 15 kwamba mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi kumshukuru Mungu. Lakini vijana wengi kwamba hata kama Mungu akituponya na kitu kimoja hatuwezi kumshukuru. Tunataka akituponya atupe utajiri, atupe mali, atupe magari, atupe vitu fulani, ndio tutarudi kusema he, Bwana Yesu asante sana kwa sababu umenipa vitu ambavyo watu wengi hawana. Lakini kama tukiwa na shukrani kwenye vidogo tu, kama yule mmoja alivyorudi, Mungu anatuzidishia na vikubwa. Kwa hiyo tunashindwa kuendelea mbele kwa sababu hatuwezi kuridhika. Yaani hatuna ile hali ya kusema kwamba Mungu nimeridhika hapo uliponiweka. Tunataka mambo makubwa zaidi. Tunataka kunuia mambo makubwa zaidi. Na Biblia imesema usinuie makuu.
Unaona, lakini tunataka hivyo kusema kwenye Warumi 12 tunataka mambo makubwa. Kwa hiyo kama tunataka mambo makubwa, ina maana hata madogo hatuwezi kushukuru. Kuna watu leo hii wako hospitali wanapigania uhai wao, kiasi kwamba Mungu akiwauliza, nikurudishie amini uzima uliokuwa nao au nikupe mali, yule mtu anachagua uzima kwa sababu anajua kabisa kwamba mali inatafutwa. Kwa hiyo mshukuru Mungu hata kwa pumzi, mshukuru Mungu hata una uwezo wa kufikiria, mshukuru Mungu hata una uwezo wa kuwa na maono ya baadaye, kwa sababu kuna watu ambao hawana hivyo vitu. Ukishindwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya uhai, utamshukuru Mungu kwa ajili ya nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao walikuwa na kila kitu, lakini leo wamekufa, wameviacha hivyo vitu. Kuna nyumba nyingi ambazo ni magofu. Unajua, I never knew about this mpaka nilivyoanza kutembea kwamba kuna nyumba nyingi nzuri, guys, ni magofu. Yaani magofu hayana mtu. Kama kuna sehemu moja nilienda, hiyo nyumba ni nzuri sana, lakini imeota miti mikubwa, hamna mtu anayekaa tena. Ni nyumba za sasa hivi za kisasa. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba kumbe nao watu wameshafariki tayari, hamna anayekaa pale, wala mtoto wala nani. Nikaja kugundua kumbe Mungu, napaswa kukushukuru. Kumbe nyumba, mali, kila kitu kinapita, lakini kama ukiwa ndani yangu mimi ulivyonipa uzima ni kitu kikubwa ambacho natakiwa nishukuru. Kwa hiyo na wewe pia unatakiwa ujifunze kushukuru. Ukiwa na shukrani, Mungu anaweza kukupeleka mbele zaidi. Ndio maana Daudi tunaona Mungu alikuwa anampenda sana. Kwa nini? Kwa sababu Daudi hata kukutana na kitu chochote usikia Mungu ninakushukuru. Kama umeona haya ndio yananistahili basi nakushukuru. Unaona? Kwa hiyo hata katika mabaya, hata katika mazuri, tunapaswa tumshukuru Mungu. Hiyo itamfanya Mungu kututoa sisi sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. I hope kuna mtu nimemsaidia. Jina langu naitwa Tabitha. Msisahau kusubscribe, kulike, comment and share. Na kama utapenda zaidi na YouTube channel nyingine, utaenda utasubscribe kule, utakuja utasubscribe na hapa. Mungu awabariki sana, ninawapenda na waombea mema katika maisha yenu. Mungu awape kulingana na utajiri wake, kulingana na yale ambayo mnayahitaji. Bye, see you next time. Nawapenda sana.